Sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kipindi nilichokuwa naibu katibu mkuu wa UVCCM wamenilea vizuri, wamenipa miongozo vizuri, na kwa kweli mpaka nimefikia hapa leo kuwa naibu katibu mkuu wa CCM, mchango wao katika maisha yangu ya siasa na katika uzoefu wangu wa kazi, kwa kweli wamejitahidi sana, na kwa kweli nawashukuru, na kwa kweli tutashirikiana nao viongozi wenzangu wote ili kuleta maendeleo katika chama chetu na nchi yetu. Lakini pia ndugu wana CCM ambao mmejitokeza hapa leo kwa wingi, hii mmenipa deni kubwa sana kuonesha kwamba chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni chama kikubwa, chama chenye upendo, chenye mshikamano, lakini pia nakabidhiwa kikiwa imara sana. Ningekabidhiwa chama hichi pana watu watano 10 hapa, na mimi ningejisifu, ningeanza kuweka mashaka, lakini wingi wenu mliojitokeza hapa, hii ni ishara kwamba chama chetu kiko imara, na mimi nawaomba mniombee kwa Mwenyezi Mungu ili chama hichi na mimi nije nikikabidhi nikimaliza utumishi wangu kikiwa imara zaidi ya hivi. Lakini pia nimshukuru sana Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye yeye kwa hapa Zanzibar ndo anakuwa mwenyekiti wetu wa kikao cha kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambapo anasimamia siasa, anasimamia pia na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, anaiongoza vizuri. Tumeona Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepiga hatua kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu, na hiyo hasa ndiyo azma ya chama chetu. Na mimi nikiwa katika nafasi hii ya naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, mimi nitasimamia kwanza, nitaendelea kuyalinda, kuwatetea, kuyapigania mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na naomba wana CCM wenzangu tushirikiane katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi na mapinduzi matukufu ya Zanzibar yanakuwa imara, lakini pia tunaimarisha na tunaenzi kama ambavyo wazee wetu walivyoiasisi nchi hii. Lakini pia vile vile katika kipindi chote hichi ambacho mimi nitaendelea kuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, kama nilivyosema awali, nitashirikiana na viongozi wenzangu wote katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinapiga maendeleo. Nafahamu kwamba tunayo katiba ya Chama cha Mapinduzi inatakiwa kusimamiwa, lakini kuna vikao vya Chama cha Mapinduzi vile vya ngazi ya taifa, vya ngazi ya mikoa, vya ngazi ya wilaya, jimbo, wadi pamoja na matawi na mashina. Lazima vikao viitishwe na vikaliwe kama ambavyo katiba imeelekeza. Huo ni wajibu wangu, na katika hilo na waahidi wana CCM wenzangu mbele ya viunga hivi vya afisi kuu, jambo hilo tutalisimamia, tena tutalisimamia kwa 100%. Lakini pia najua kwamba zipo kanuni za usalama na maadili na kanuni nyingine zimetajwa katika katiba ya CCM, ya katiba yetu ya CCM ya Chama cha Mapinduzi imetaja pale kuna kanuni takriban 14, vitabu 14 ambavyo chama hichi ndo msingi wa uongozi na utendaji katika chama hichi. Mimi ndugu wana CCM nawahakikishia kwamba mbele ya viunga hivi vya afisi kuu tutahakikisha kwamba kila kanuni na katiba yetu tunaifuata vilivyo ili chama chetu kiendelee kwenda mbele. Najua kwamba kazi iliyokuweko mbele yangu ni kubwa sana, lakini kazi hii kwa kweli ilikuwa nyepesi, na ndio maana leo umekabidhi chama hichi chama kikiwa imara sana. Hongera sana naibu katibu mkuu mstaafu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wajumbe wenzangu wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Nilipokuwa mjumbe wa Secretariat nikuwakilisha kutoka Umoja wa Vijana kama naibu katibu mkuu wa UVCCM Zanzibar, kwa kweli walinipa mashirikiano mazuri katika Secretariat, na kwa kweli tumefanya kazi vizuri, tuna umoja na mshikamano, na hii ndio msingi na uimara wa chama chetu. Nawashukuru sana wajumbe wenzangu wa Secretariat.
Kwa kweli, naibu katibu mkuu, sisi tumefurahi. Maana yake tumetoa jembe, tumeleta jembe. Pigeni makofi. Abdi, hii nafasi ilikustahikia upate. Umefanya kazi nzuri tangu ukiwa ofisa wetu hapa idara ya organization na vitengo vingine, ukenda tukakupeleka kumsaidia makamu wa pili, umefanya vizuri. Nilitembea na wewe majimbo yote 50, hukuchoka na ratiba makamu uliipanga wewe. Hongera sana. Lakini wakubwa wakakuona Wakakupendekeza kwa muda mchache tulipokupa jumuiya ya vijana, kwa kweli umeibadilisha, umeitendea haki, imekuwa jumuiya yenye kuheshimika, jumuiya yenye miradi, jumuiya yenye vision na mission. Hongera sana Abdi. Tunakuahidi imani ya viongozi wetu wakuu walokupa, sisi tutakupa ushirikiano ili utimize majukumu yako vizuri, na sisi wana CCM hatuna shaka hayo utatimiza. Mchapakazi, mbunifu, muelewa, hupendi majungu, unapenda ushauri, unapenda kazi.